Kwa kwanza kibongobongo bwana, leo tuko na mtoto wa Mkubwa Fella, si unanielewa eh? Sasa bwana, Ijumaa ya wiki iliyopita meneja wa msanii Diamond Platnumz na New ya Moto Band Mkubwa Fella bwana alifanya sherehe kubwa sana ya kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wake wa kwanza, lakini pia kumpongeza kwa kumaliza masomo yake ya diploma. So bwana, siku hiyo tulipata nafasi ya kupiga story na mtoto wa Mkubwa Fella ambaye pia alizawadiwa kiasi cha shilingi milioni 30 na baba yake kwa ajili ya kuanza safari ya maisha yake. So tumepiga naye story mtoto wa Mkubwa Fella, na hapa ametuelezea mipango yake baada ya kumaliza chuo na mambo yake mengine.
Mimi napenda kujiajiri mwenyewe. Ndio maana nilipofikia hapa nikasema kwa hiki kidogo nilichokipata bora nijiajiri mwenyewe. Nikaongea na mzazi wangu nikamwambia, baba, 1 2 3, naomba mimi na shida yangu, lengo langu nijiajiri mwenyewe. Basi kwa vile mzazi wangu ni mtu wa kusikiliza, akupinga, akaniruhusu. Ndio nashukuru Mwenyezi Mungu akanipa msingi. Alhamdulillah, mambo mengine yataenda tu hivyo hivyo. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa wazazi hawa, kwa sababu wananisupport sana. Nashukuru sana sana sana. Babangu mimi kama rafiki yangu. Babangu nyumbani tofauti na watu wengine huko wanavyomjua. Nyumbani ni mzee mmoja hivi. Sisi tunapenda kumuita mkubwa kwanza. Mimi simuiti baba. Mimi namuitaga mkubwa. Kwa ajili gani mkubwa? Kwa sababu yani yeye ni mkubwa kwa kila kitu yani. Umeona? Nyumbani yuko fresh. Umeona? Kwa mtu mwingine anaweza kushangaa huyu mzazi wa aina gani? Lakini babangu mimi kusema kweli anampa sifa zote. Babangu, mamangu Sweet Fella pia mamangu nampenda sana. Na yeye ni mama mmoja ambaye yani rafiki yangu wa karibu sana. Anatusupport sana mama na baba. Wote kwa pamoja.
Wewe ni mtoto wangapi kwenu?
Wa kwanza na huyu wa pili.
Huyu ni Said Fella wewe.
Mdogo wangu. Anaitwa Samira Fella.
Kilungule moja wewe. Hongera, mashallah. Bwana mkubwa. Mkubwa bwana, nakuomba bwana, hapa nimepata surprise nyingine. Huenda labda mtu anaweza kaona una binti mmoja tu. Una binti wawili au ni zaidi ya hawa?
Wanangu wawili hawa.
Au una binti mwingine?
Bado sijajaliwa. Ila nikijaliwa nitakwambieni. Ila na mwanangu huyu Sabrina, huyu Samira.
Warembo kabisa.
Bwana ongea vizuri bwana. Mimi wanangu hawa, warembo wao vipi?
Lakini pia bwana, tukapata nafasi pia ya kupiga story na watoto wote wa Mkubwa Fella na tukawauliza pengine labda wana mipango ya kuja kufanya kazi kama ambayo baba yao wanafanya kwa sasa.
Mimi binafsi napenda kazi ya baba yangu kuwa manager kama baba yangu vile. Kwa sababu ni maisha ambayo nimekulia. Mimi kutunga nyimbo najua hapa nilipo kwa sababu babangu, unajua babangu anatunga. Na pia kumsikiza msanii kama huyu anajua au hajui najua pia. Kwa hiyo nimekulia kwenye mziki niseme. Kwa hiyo mziki mimi naupenda na nimezaliwa kwenye mziki. Yeah. Na Mungu akipenda hapo baadaye inshallah na mimi nitakuja kuwa na msanii wangu. Nitamanage pia.
Hizo ndoto zipo ndani yako.
Na babangu anajua pia kama mimi napenda hivyo vitu. Ila mdogo wangu ndo anapenda zaidi sasa. Yeye anacheza nini? Yaani yeye mziki ndo upo kwenye damu sasa yeye huyu. Msikize atachongea mwenyewe.
Kwa kitu ambacho baba anakifanya na kisupport pia, kwa sababu na mimi pia ni ndani ya moja wapo ambao napenda mziki. Na kwenye sekta ya mziki napenda kucheza binafsi. Ila kwenye upande wa kuimba sijui kuimba.
Una neno gani kwa dadako? Dada yako by the way, so far hajamleta yule shemeji ambao wewe unamjua hapa leo. Una neno gani kwake? Au humjui?
Simjui. Labda miaka huko inapoenda huko soon yani.
Yeah.
Yeah, tuseme inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Unaitwa nani?
Samira.
Samira Fella.
Samira Fella.
Samira mkubwa.
Kubwa na wanawe.
Hatari sana.
Instagram yake kitu Samira Fella, Instagram yake. Mimi Instagram yangu, oh my God. Sabrina Fella Instagram yangu.
Kwa nini unawaficha wazazi wako wewe?
Hamna.
Mficha mwiba unakuja kumuumbua baadaye.
Hamna. Mimi nipo single.
Angalia na kamera wakati unasema uko single.
Mimi nipo single. Mimi nipo single.
Mimi naitwa Due Santana D120 S Madangote, msimu huu wa mwezi mtukufu katikati ya hawa warembo, nadhani baada ya mwezi ukishaingia Watajistiri na vitambaa vinapatikana Esma Dangote, watu wanajistiri pale, au sio bwana? Davis Sportwear Kariakoo, upoaji madundo ya kutosha, vidundo. Lakini Daiso wanapatikana pale Sinza Bamaga.
On to the next one, tuko na Mkubwa Fella mwenyewe na tumepiga naye story kibao, na hapa bwana amemzungumzia mwanaye jinsi alivyomlea vyema, lakini pia jinsi ambavyo alimpambania kwenye masomo yake mpaka hapa kufika kumaliza masomo yake ya diploma, na amempa kiasi cha milioni 30. So Mkubwa Fella anazungumzia kuhusiana na hilo.
Leo kwamba mimi nashukuru manake kwa umri aliofikia, maana sisi tulipata bahati kumpata mwaka 2000 ule. Unaona eh? Sasa ilikuwa inatosha yeye mwenyewe kutuleta hata mjukuu nyumbani. Lakini leo katutunzia heshima mpaka leo kamaliza chuo. Na vile nikamuuliza, je, baada ya kumaliza chuo unataka nikufanyie mpango kwenye uingie serikalini au nikufanyie mpango ufanyeje? Akaniambia baba, bora mimi ni nini nipe msingi nianze maisha yangu kwa elimu yangu, kwa sababu kasomea biashara. Nikamwambia hamna shida, wewe unaona msingi wako kiasi gani? Akaniambia anataka milioni 30. Na mimi nikamwambia basi ngoja nitajisaka nikupe. Na inshallah jana Mungu kajalia. Unajua tena Fella mtu wa wadau, Fella mtu wa watu. Mimi mwenyewe kigongondo tu. Mimi kigongondo. Kwa hiyo la msingi tumebahatika nimepata.
Unataka kuiweka kama hiyo milioni 30 hujaitoa wewe au?
Mimi ndo kigongondo. Umeona, nikamwambia bana mama yake na hivyo tukapata, tukampa kijana, inshallah aanze maisha yake. Ili huku sisi tunafanyaje? Tuna monitor kwamba tunamwangalia anafanyaje afanyaje. Lakini kikubwa yeye mwenyewe kwa sababu alishawahi kwenda Dubai, yeye mwenyewe ameshawahi kwenda China. Kwa hiyo humu mote kaonyesha hizo njia na yeye ataanza biashara zake.
So far unalipi sasa la kumwambia kwenye uanzishaji wake wa biashara na maisha yake mapya hayo?
Kikubwa kwamba sisi tunakaa kwa sababu wewe mwanao ukishampa msingi, mwache kwanza ajitanue mwenyewe mawazo yake. Tofauti mimi nakumbuka baba yangu alinipa dola 400 tu ndo nimeenda South Africa. Dola 400 wakati huo. Kwa hiyo ule ulikuwa msingi mkubwa. Lakini ndo mpaka leo Mwenyezi Mungu kajalia mpaka leo Said Fella huyu hapa. Kwa hiyo yeye naye tumpe hiyo, alafu naye akajiangalie huko. Kama huko kama ataanza baba Kariakoo atajua mwenyewe. Atumpangiwe safiri, mbona uendi? Mbona si utaratibu umeutaka, basi ndio ufanya. Kwa hiyo mimi nimemweka kama mshikaji wangu. Kwa hiyo hata upuuzi upuuzi ungekuwepo ningeujua, lakini na baadaye nikamwambia unaona ulivyofanana mimi na wewe tumefanana eh? Kwa hiyo la msingi mtu hata kukutaka wewe labda mzuri, wewe sio mzuri. Wewe umefanana na mie. Kwa hiyo nakutaka kwa sababu baba yako tu Fella. Kwa hiyo naona ile kazingatia ile kauli nilikuwa namwambia hivyo.
Lakini uko tayari kupokea mahari ikitokea?
Si Muislamu yule. Na mimi si Muislamu. Sasa nitakaje king'ang'anizi? Yeye mwenyewe ajue kwamba kama anamfaa, kama muuza genge, kama tajiri, kama maskini mwenzie, atajua. Maana babake mimi kigongondo. Na yeye ajue kwamba bwana hapa nimetoka kwenye kigongondo, kama atataka kurudi kule kwenye kigongondo aendelee kwenye kigongondo.
Lakini bwana, moja kati ya ahadi ambayo Mkubwa Fella alishawahi kuiweka kipindi cha nyuma ni kwamba alisema katika safari yake ya muziki lazima ahakikishe kwamba Diamond Platnumz pamoja na Alikiba watafanya collab. So tukamuuliza mzee wetu amefikia wapi kupambania swala la Alikiba pamoja na Diamond kufanya collab ya pamoja.
Unajua wale wote wasanii na wale wote vijana wetu au vijana wangu, ila kwa Alikiba wale kwa kipindi hichi sijaongea naye. Ushanielewa eh? Lakini kwa Nasibu alisema yuko tayari. Mimi nachokataka kuongea kila siku ukiongea hivi basi kesho mkitoa tu mama we. Wale mashabiki mbambamba wale. Unaona wanatukana, wewe hujui watu sisi tunajenga nini? Sisi tunajenga taifa. Taifa hili linatakiwa watu wote wafurahi, watu wote wapige hela. Mfano akifanya Chibu, akifanya na Ali, tayari inaonekana wametengeneza kitu cha kupata hela zao wao na watoto wao. Umeelewa? Kwa hiyo la msingi sisi tunaombea waje kufanya kitu kama kile cha kuonekana kwamba wametengeneza jambo zuri, na nitapenda labda kama itawezekana kufanyika, hata lifanyike before uchaguzi hapa. Wafanye. Kwa nini watafanya? Mungu atawaelekeza. Sio lazima mimi niinuke au Tale ainuke au Salamu ainuke. Wewe bwana inakuwaje? Kwa Mwenyezi Mungu atawaelekeza inshallah watafanya.
So tuliache hilo kwa maana hiyo, yani tuliache kwa maana hilo, tusubiri wakati wa Mungu.
Naam, naam. Yeye wakati wa Mungu.
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Na ndo wakati sahihi, naam.
Yeah, Alikiba ameshawahi kulizungumzia toka wewe umeshaanza kulizungumzia, umeshaona comment zake, ushapata taarifa labda pengine analipokeaje hili?
Hajawahi kuzungumza kama hii ninachozungumza mimi kibaya wala nini, ila wapambe. Ai.
Mungu na mtume.
Wanaona kama unataka kumaliza kabisa mziki wa Alikiba. Ni kama hawakuelewi hivi.
Hawanielewi, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku wale vijana wanataka wapate waonekane hawana chuki. Umeelewa? Hawana chukio ya kulazimisha kama tunavyolazimisha sisi wadau au sisi wapambe. Mwisho wa siku wafanye kazi yao, wapate hela zao, mambo yaende.